Karibu katika mafunzo ya utengenezaji wa ramani kwa kutumia QGIS software, na katika tutorial hii tutajifunza jinsi ya kuingiza takwimu kwenye shapefile. Kuna wakati unakuwa na shapefile lakini pia una takwimu zako sehemu nyingine ambako unahitaji hizo data au takwimu ziweze kuingia kwenye shapefile kwa ajili ya mapping. Kwa mfano hapa tuna data ziko kwenye Excel ambazo tunataka ziingizwe kwenye shapefile. Ni takwimu ambazo ziko za magonjwa ambazo ziko ngazi ya wilaya kama tunavyoona hapa, tunataka ziingizwe kwenye shapefile. Kwa hiyo kwa kuangalia jina la wilaya na kuangalia hii data tutaweza kuziingiza data zetu. Hii itafanyika kwenye QGIS software ambapo tutaenda kuweka lile faili letu tutakalolifanyia kazi, na hilo faili linaitwa disease. Hilo hapo. Tukilifungua hili faili na kuangalia attribute table, tutaona kwamba halina takwimu yoyote ambayo tunaweza kuifanyia mapping. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza takwimu katika shapefile hii. Ili tuweze kuweka hizo takwimu, itatakiwa tuwe na column ambayo inaweza kuingiziwa hizo takwimu, na ili kutengeneza hiyo column tuta toggle edit, halafu tutaenda kwenye new column tab, tutaenda ku add hiyo column, na kuna kiwindow kimekuja kwa ajili ya kuingiza jina la hiyo column, na tunaweza kuita disease. Alafu tunaangalia hapa kwenye type kuna integer na kuna decimal number. Whole number tutaitumia kama kuna namba nzima, kwa maana hakuna desimali, na decimal number tutatumia wakati tuna either percentage au namba za mfumo mwingine. Lakini tulivyoona data zetu tunaweza kuweka whole number, na tukiangalia zile namba digits, tukiweka 7 bado namba zetu zote zinaweza kuingia. Tukisha click OK au bonyeza OK, tutaona column imeongezewa hapa na haina kitu. Kwa hiyo tutatakiwa kuziingiza hizi data wenyewe manually. Kwa hiyo jinsi ya kuingiza data manually, tunaweza kuweka vizuri hapa tukavipangilia vitu vyote vikafiti hapa au vikawa vinaonekana vyote kwa pamoja. Kwa maana ile faili la Excel attribute table ionekane pia kwa ajili ya kuingiza. Kwa hiyo naweza nikaliweka vizuri ili faili la Excel likawa linaonekana hapa, inirahisishie mimi kuweza kukopi, kwa sababu njia rahisi ni kukopi na kupaste. Kwa hiyo hapa kwa sababu tunazo zote mbili, tunaweza kukopi na kupaste. Kwa hiyo ukiangalia Chunya hii na Chunya inaonekana hapa. Kwa mimi nitakachofanya na copy hapa na paste huku kwingine. Kwa hiyo nikifika hapa na paste, nitakuja hii ni Kalambo na Kalambo naiona hapa, nita copy, nita paste. Naona hapa kuna Mbeya, basi nakuja hapa naangalia Mbeya ni hii, na copy na paste. Kwa hiyo nitaendelea kwa ajili ya data zote niingize, alafu tutaendelea. Okay. Njombe, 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 Njombe. Iringa, Iringa, Lenga Sumbawanga 0, Msimbo 0. Okay. Kwa hiyo tuna data ambazo zimekwisha ingizwa tayari kwenye shapefile yetu, na tunaweza sasa kusave na ku stop editing, na tunaweza sasa kurudi hapo tukafunga attribute table, tukafunga Excel kwa sababu tumeshamaliza kazi zake, alafu tukabaki na hiyo. Kwa hiyo ukija kurudi kwenye attribute table utaona data zimeingizwa tayari kama hivyo, na hizi ndizo tutakazozitumia kutengeneza ramani yetu, kwa maana tunahitaji kuonyesha haya magonjwa kwa kila wilaya za huu ukanda wa nyanda za juu kusini. Asante.